Asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba ndio, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ndio ahadi yake alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu, Bwana wangu, tena Mungu ndilo lake jina, hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Atakili, atakili langu jina mbele za Babaye, anibeba hali tena mbinguni nikae. Atakili, atakili langu jina mbele za Babaye, anibeba hali tena mbinguni nikae. Msalaba ndio, msalaba asili ya nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Ndio mema, Tunaendelea kuinyenyekeza mioyo yetu mbele za Mungu aliye mwaminifu kwa ajili yetu na mwaminifu kwa ajili ya taifa lake. Zaburi ile ya 102 mstari wa 16 mpaka ule wa 20. Daudi anakili, Bwana atakapokuwa ameijenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake, atakapoelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyadhalau maombi yao. Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana.
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandaliwa kufa. Tuombe. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, ni majira mapya tena ambayo umetupa kwa neema mida hii ya usiku, ili kuketi mbele zako kwa ajili ya ibada na maombi. Wewe ni Mungu uliye mwema na mwaminifu, unayejua nyakati na majira ambayo watoto wako tunapita. Unafahamu maumivu, unafahamu uchungu, unafahamu vita yetu. Lakini asante kwa sababu uaminifu wako Mungu ni wa daima. Tunainyenyekeza mioyo yetu mbele zako saa hii. Ninakuomba kwa ajili ya kusanyiko hili kubwa la watoto wako walioamka usiku ulimwengu mzima, wanaotamani kukusikia katika neno, wanaotamani kumimina mioyo yao kusema nawe Mungu. Ninawainua watu hawa mikononi mwako sasa. Baba, sema na moyo wa kila mmoja. Ninawatenga mbali na kila mamlaka za adui, ninawatenga mbali na kila roko ya vita, ninawatenga mbali na kila roko za kuzimu, bali usiku huu twakabidhi watoto wako mikononi mwako. Ruhusu sasa neema yako na ipite, dhihirisha uwepo wako na mamlaka na nguvu katikati ya watu hao wapitao katika uchungu na machozi na mahangaiko. Ninawaachilia mikononi mwako Mungu, neema yako ya Jehova na ikawe na watoto wako, kwa utukufu wa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amena. Itumie nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana ninyi nyote ambao Mungu ameruhusu kwa wema wake meamka, na kwa wema wake tumekutana kwa ajili ya ibada hii. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha na neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Na mistari michache nitakayotamani kusoma itakayotuongoza katika neno la usiku. Nitasoma neno kutoka Mwanzo sura ile ya 37 mstari ule wa 29 mpaka mstari ule wa 36. Mwanzo 29, sura Mwanzo 37 mstari wa 29 mpaka ule wa 36. Na baadaye nitasoma Zaburi ile ya 34 mstari wa 18, na nitasoma Zaburi 145 mstari wa 17 hadi ule wa 19. Mwanzo 37 29 mpaka 36, neno linasema: Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika. Akararua nguo zake, akarudi kwa ndugu zake, akasema, mtoto hayuko ndani, niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwana-mbuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao. Wakasema, tumeona hii basi, utambue kama kanzu hii ni ya mwanao au sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Yakobo akalalua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika. Hata kuzimu baba yake akalia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Nitarudia mstari wa 35. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika.
hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Soma pamoja nami Zaburi ya 34 mstari wa 18. Zaburi ya 34 mstari wa 18 unasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Lakini pia soma pamoja nami Zaburi ile ya 145 mstari wa 17 na ule hadi wa 19. Zaburi ya 145 mstari wa 17 mpaka ule wa 19. Neno linasema, Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Mstari wa 19 naurudia tena. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Amen. Wapendwa, katika juma hili na kwa majira haya ya usiku ambayo Mungu ametupa, ninatamani kukuombea katika msingi wa mistari niliyosoma. Mungu akuondolee madhara ya majeraha ya ndani. Mungu akuondolee madhara ya majeraha ya ndani. Kwa tafsiri nyepesi, Mungu akuondolee yale yaliyozaliwa kwa sababu ya nyakati ngumu, nyakati za uchungu ulizopita nazo. Nimesoma Mwanzo 37, na katika Mwanzo 37 utajifunza jambo kubwa na jambo la msingi. Ni habari ya familia ya Yakobo ambayo Mungu amemweka kama mlango wa kupitisha vizazi vya baraka au kupitisha agano lake la kujitengenezea taifa lake. Yakobo ni miongoni mwa vizazi vya kwanza. Kianza Ibrahim aliitwa wa kwanza, na Ibrahim akamzaa Isaka, na Isaka ndio akawazaa Esau na Yakobo. Kwa Yakobo akajaliwa wana 12, na mtoto wake wa miongoni mwa watoto wake wa mwisho aliitwa Yusufu. Na huyu ndiye ukijifunza katika maandiko utajifunza ndiko Mungu aliwekeza kama lango la wengine. Na maandiko yanatuambia akiwa mdogo akawa na neema ya kuota ndoto. Aliota ndoto akiwa mashambani wanavuna masuke, na mganda wake ulikuwa katikati na miganda ya ndugu yake ikawa inamwinamia. Akaota ndoto ya pili, jua, mwezi na nyota, na hivi vyote vikitafsiri ya kwamba iko siku ndugu zake na wazazi wake watamtegemea. Ndoto ambazo zilisababisha ndugu zake wakainua hasira. Maandiko anasema baba alimkemea ya kwamba nyamaza, yani kwamba mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia wewe. Lakini mwisho anasema baba yake akayahifadhi maneno yale moyoni, akayahifadhi moyoni. Na katika kuyahifadhi moyoni maisha yakaendelea. Maandiko yanasema siku moja ndugu zake walikuwa wamekwenda kuchunga, na baba akamwita Yusufu akamwambia, nenda ukawakague ndugu zako, lakini wapelekee na chakula wale.
Yusufu akachukua chakula akawa tayari kwenda kuangalia ndugu zake. Maandiko anasema akafika mahali fulani, akakutana na mtu asiyemjua, akamuuliza kama amewaona ndugu zake, na yule mtu akamwambia, nimewaona wameelekea upande wa Dothan. Na Yusufu akashika njia akiwa anaelekea upande alioelekezwa. Maandiko anasema ndugu zake wakamuona, na walipomuona ndugu zake wakaambizana wao kwa wao, wakikumbuka hasira yao juu ya zile ndoto ambazo huwa anaziota. Na hapa unaweza ukapata shida kidogo, lakini tunapoendelea na maombi haya natamani ujifunze jambo. Ni ndoto zilikuwa zina tafsiri ya kwamba siku moja watamtegemea, na huyu ambaye Mungu amemwandaa kuwa tegemezi, maandiko anasema wakamsagia meno, wakasema mwangalie muota ndoto yule. Neno la kwanza wakasema tumue. Mtu aliyetumwa akaangalia usalama wao, apeleke taarifa kwa baba. Lakini mtu aliyepelekwa kuwapelekea chakula, wakiamini wana njaa, na kwa nguvu ya chakula kile, ndipo maandiko yanasema wakakaa wakajadili, na yeye mwenyewe akiwatazama. Na wakasema tumue. Ruben mmoja wa kaka zake akasema hapana, tusimuue, tumtumbukize kwenye kisima. Mawazo yake arudi baadaye amuokoe, amrudishe kwa baba. Ruben alikuwa anatazama damu inamuumiza, ni damu ya ndugu yake, lakini Ruben alikuwa anatazama moyo wa baba, namna baba alivyompenda Yusufu, na akisikia Yusufu amekufa. Lakini kitu ambacho natamani ujifunze hapa, hata kabla sijakwenda mbali, Mungu akiweka mpango wake, kuutimiza mpango wa Mungu ni mchakato. Unaweza kubeba nyakati nyingine ngumu mbaya, lakini ubaya wa mchakato haiondoi kusudi la Mungu kwenye njia unayoiendea. Mara nyingi ukijifunza katika maandiko, hata wana wa Israeli, wakati Mungu anasema na Ibrahim kwenye ile Mwanzo 15 kule mwishoni, anamwambia Ibrahim, nchi hii nimekupa wewe na uzao wako, lakini haujatimia bado uovu wa Waamori. Uzao wako utakwenda mpaka Misri, kizazi cha 4 ndio nitawarudisha hapa. Wakalazimika kukaa Misri kama watumwa miaka 400, na kizazi cha 4 ndio Mungu anawakumbuka Israeli, anawatoa kwa mkono wa Musa kutoka Misri na kuwapeleka Kanani ili akawamilikishe. Lakini unajifunza pia mchakato wa kwenda kupita katika njia ya jangwa, miaka 40 jangwani, mchakato wenye nyakati ngumu, uliojaa kiu, uliojaa njaa, uliojaa vita. Ni mchakato uliojaa miujiza mingi, kutwezwa, kupigwa vita, kuwindwa, lakini mwisho wa mambo yote ndipo Israeli anamiliki Kanani. Kijifunza jambo hilo ninapotaka kuomba na wewe ya kwamba Mungu akuondolee madhara ya majeraha ya ndani. Ukiusikia mchakato nikiutaja ni kama mambo ya kawaida, lakini kimsingi ni mambo magumu, kwamba safari ya kulitimiza kusudi la Mungu ni mchakato, na ni mchakato uliojaa mambo magumu, mambo mema machache, lakini mengi wa magumu. Na si magumu kwa sababu Mungu amekusudia kuharibu maisha yako, lakini mchakato kwa sababu Mungu amekusudia: moja, kukufundisha; mbili, kukuinua; tatu, kukuimarisha. Mchakato wa mambo magumu huwa una tabia kumpa mtu akili, una tabia kumuimarisha mtu. Sasa ukijifunza hapa, maandiko yanasema Ruben akatamani Arudi amchukue Yusufu amrudishe kwa baba. Kibinadamu unaweza ukasema labda Mungu ni mwenye hasira, ni katili sana. Lakini Mungu ni wa utaratibu, na akiweka mtaratibu lazima utimie kwenye maisha yako. Wakati mwingine tunatamani kutoka kwenye utaratibu. Ndio maana yakumbuka yale maombi ya Yesu akiwa pale msalabani, ya kwamba wokovu wa dunia haikuwa namna nyingine isipokuwa nyakati za majeraha, maumivu, mauti ya aibu, nyakati za kusononesha, nyakati za kutengwa, nyakati za kuumizwa mioyo. Na ndio maana Yesu anasema neno hili, anawaambia ninajua, kwenye Injili ile ya Yohana anasema ninajua wengi wenu mtachukizwa nami. Na mwisho anasema lakini mimi niko na Baba. Na tena anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anamwambia baba yake ya kwamba kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, mapenzi yako yatimie. Ni kikombe kigumu chenye maumivu. Yusuf wanasema Reuben alipotoka tu kwa kwanza katika kikao wakakubaliana, tusimuue, tumuweke katika birika, yamkini watu watapita watamchukua, lakini wasichotaka arudi nyumbani. Ndiko anasema Reuben akatoka, lakini aliporudi ndugu zake wamegaili, badala ya kumwacha kwenye kile kisima wakamuuza kwa Waishmailia, ambao na wao wakaenda wakamuuza Yusufu Misri kwa Potifa amiri jeshi wa ufalme wa Farao. Maandiko anasema aliporudi Reuben akalalamika, akalia ya kwamba tazama, Yusufu hayumo birikani, nitasema nini kwa baba? Tutauambia nini moyo wa baba ya kwamba Yusufu amekufa? Watoto wake Yakobo na ni kaka zake Yusufu, maandiko anasema wakachukua kanzu waliomvua Yusufu, wakaimchinja mbuzi, wakaichovya kanzu damu, na kisha wakampelekea Yakobo. Na waliporudisha wakamwambia Yakobo, kanzu ya mwanao hii. Yakobo akapata shida, Yakobo akalia, Yakobo akapata uchungu, na katikati ya uchungu na kulia. Ndio maneno yale Yakobo anazungumza kwenye sura ya 37 na mstari ule wa 35. Anasema Yakobo akahuzunika, akasema nitashuka katika huzuni, katika uchungu, hata nitakaposhuka kuzimu kwa mwanangu Yusufu. Akajiapiza. Na hilo ndilo eneo kubwa ambalo natamani kusema na wewe usiku wa leo, ya kwamba Yakobo akalia, akajiapiza, ya kwamba hata acha kulia, atauhifadhi uchungu alionao hata na yeye atakapokufa na kushuka kuzimu. Ukijifunza neno tagundua tangu Yakobo alipokiri neno hilo, uso wa Bwana haukuwa pamoja naye mpaka alipofika Misri na kwenda kumuona Yusufu akiwa hai. Ndipo unaanza kuona matendo tena ya kiibada ya kimungu yakishuka kwa Yakobo. Lakini alipolia uchungu na akaapa ya kwamba sitaacha kumlilia mwanangu Yusufu hata nitakaposhuka kuzimu, kila kitu kikanyamaza kimya. Wapendwa, niwe na mambo mawili ya kusema nawe. Jambo la kwanza, katikati ya uchungu ulionao, nimesema ninatamani kukuombea Mungu akuondolee madhara Ya majeraha ya ndani, na haya ni yale yaliyozaliwa katika mambo uliyopita nayo. Yamkini ni ofisini ulikojeruhiwa na kupigwa vita. Inaweza kuwa ni katika familia yako kuna mambo yameinuka. Inaweza kuwa ni kwenye jamii unayoishi, madhara ya ndani. Wengine ni kwenye mahusiano, wengine ni kwenye ndoa, wengine ni kwa ajili ya watoto. Kuna mambo yamepita katikati ya maisha yako, yameacha vitu vinavyoishi ndani yako. Natamani kusema na moyo wako napokuombea wiki hii uelewe. Jambo la kwanza ni kwamba maisha ni mchakato, na ukijifunza katika picha ya maisha ya Yakobo na familia yake, majeraha anayoyapata mzee Yakobo kwanza ni majeraha feki, lakini majeraha yanayoruhusiwa kwa sababu ni nyakati ambazo ni lazima wapite ili taifa la Mungu liende Misri. Kwa hiyo moja linatufundisha kuna vitu Mungu anaweza kuviruhusu vikapita katikati ya maisha yetu, sio kwa sababu ya hasira ya Mungu juu ya maisha yako, lakini Mungu anaweza kuviruhusu kama mlango, kama mlango. Kwa anaweza karuhusu vita vikaja, anaweza karuhusu majeraha ukatengwa, wakati fulani ukapita nyakati ngumu. Jambo la kwanza natamani ujifunze, hata kama ni vita. Kwa Yakobo unaona vita iliyoinuka, na ni vita inainuka katikati ya mpango ambao Mungu ameupanga kwa ajili yao. Na hapo ndipo utajifunza maono mengi yanapodhihirika katikati ya maisha ya watu, namna ambavyo huwa yanabeba vita. Mtu mmoja akasema maneno haya, alikuwa anahubiri kwenye semina, na akasema kuna watu wengi ni wepesi, wakishaona ni kama Mungu anataka kuwatendea tayari wamefungua vinywa kutangaza. Akawa anazungumza habari ya mabinti ya kwamba umejiwa na kijana na akaonyesha nia ya kutaka kuoa, tayari umeanza kulitangaza na kwa watu wengine. Akasema ni lazima uwe na nguvu ya maombi ili kushikilia, kwa sababu maono ambayo Mungu ameyaweka kwako, ule mpango unapodhihirika katika masikio ya wengine, elewa na shetani yupo na kazi yake huwa ni kuzuilia. Tafsiri yake nini? Mungu anaporuhusu mambo yakainuka yale aliyokusudia kwa ajili ya maisha, inaweza kuwa ni kwa ajili ya nchi, inaweza kuwa ni kwa ajili ya kanisa, inaweza kuwa ni kwa ajili ya mtu binafsi. Makusudi ya Mungu yanapodhihirishwa, kusudi lake kubwa huwa ni kuwaandaa watoto wa Mungu ili wakae katika utaratibu. Lakini mara nyingi huwa yanakuja katika picha ya vita. Ni mambo ambayo Mungu anatamani kukupa picha ya mahali unakoelekea. Lakini elewa, unapopewa picha ya mahali unakoelekea, shetani naye huwa yupo. Na ndio maana Daudi alizungumza katika Zaburi ya 23. Anasema, Mungu waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi, ya kwamba kile unachonionyesha, kile ulichonipaka mafuta, umenipaka mafuta ya kifalme ndio, lakini nafasi ya ufalme amekalia Sauli, na kwa sababu hiyo vita yake ni kubwa. Ndio maana soma Zaburi ya 23. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nataka kukusemesha nini? Ya kwamba Mungu anaporuhusu maono yake kwako, kuna wengine wametamkiwa ya kwamba utapanda cheo. Kuna wengine wala haisubiri utamkiwe kupanda cheo. Uwezo wako wa kazi na ile neema ulionayo imekuwa kikwazo kwa wengine. Na kwa sababu hiyo mazingira yanapoinuka tu, tayari kuna mamlaka zinajipanga kuzuia. Na katika kujipanga kuzuia, natamani uelewe jambo moja, cha Mungu hakiwezi kuzuiliwa. Lakini neno la jioni ya leo natamani ushike, ya kama Mungu anapoweka mpango wake juu ya watoto wake, safari ya kuufikia ni mchakato. Na huo mchakato ndio umebeba kwa sehemu kubwa mambo magumu ambayo yamkini hata wewe huwezi kuyajua. Unaweza kuwa umeonyeshwa yale maono kama ambavyo Yusufu alionyeshwa. Lakini hapa tunapata picha mbili. Kuna picha ya Yusufu kama nilivyosoma Zaburi ya 23 kwa Daudi, lakini kuna picha ya Yakobo. Natamani ushike hizi picha mbili. Yusufu anauzwa na ndugu zake. Kikao kinachomuuza Yusufu yupo. Ni kikao ambacho ameenda apate taarifa ya usalama wao, aende apeleke kwa baba. Ni kikao ambacho Yusufu amekwenda wapelekee chakula ili ndugu zake wapate nguvu ya kuendelea kuifanya kazi. Lakini ndicho katika mazingira hayo na ubinadamu wake wamekaa kikao cha kutaka. Sasa ndipo wanakubaliana tumuue. Ni ndugu waliozaliwa, ni baba mmoja, ni damu moja. Maandiko anasema wakasema tumuue. Ni ndugu wa baba mmoja, wanatamka tumuue. Na sababu ya kumuua ni kitu gani? Yule muota ndoto ambaye upendo wake umehama, ndio baba amempenda zaidi. Maandiko anasema wakabadilisha ajenda, tusimue, tumtumbukize birikani, na baadaye hapana, tumuuze kwa Waishmaelia. Yusufu anapigwa bei, wanapatania bei akiwepo. Anabebwa, anauzwa katika nyumba ya Potifa. Anatoka kwa Potifa anaingia gerezani akitamkwa ni haini. Anatoka gerezani Yusufu akiwa ametamkwa maneno magumu ya kwamba ametaka kubaka mke wa bwana wake. Anatoka gerezani anapelekwa kwa Farao. Farao anakiri mwisho wa yote, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kisoma pale mwishoni kabisa kikao cha Yusufu na ndugu zake. Ndugu zake wanamwambia Yusufu wakiwa wametuma yule mjumbe, usiwadhuru ndugu zako, usiwahukumu. Yusufu anasema, je, mimi ni badala ya Mungu? Wao walikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Wao walikusudia kuniua, lakini Mungu alikusudia mema, ili apate kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Sikiliza, wakati wao wanaupanga ubaya kwa Yusufu, maandiko yanasema nini? Yusufu alikuwa anakumbuka ndoto ambayo Mungu alimuotesha. Na Yusufu alikuwa anajua ikiwa ni Mungu, wacha nipite nyakati ngumu, lakini iko siku Mungu atalithibitisha na kulitimiza lile aliloniotesha kwa habari ya ndugu zangu. Kwa hiyo anapita nyakati ngumu, lakini Yusufu anajua ya kwamba Mungu aliyesema wataniinamia lazima waniinamie. Na hiyo ilimfanya Yusufu kuwa jasiri. Ndio maana katika safari nzima huoni manunguniko makubwa ya Yusufu. Ni eneo dogo, akiwa pale gerezani kwa wale wanyweshaji, anawaambia jamani, mnitaje taje kwa Farao. Kibinadamu, moyo unapochoka Moyo utafuta msaada. Lakini nayapenda maneno ya Yusufu ya mwisho. Yusufu anasema, ninyi mliyakusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Na mimi siwezi kuwa badala ya Mungu. Kama Mungu ameruhusu, ameruhusu. Daudi anasema katika maneno yake, Zaburi ya 23, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana najua katika bonde la uvuli wa mauti niko pamoja na wewe Mungu, gongo lako na fimbo yako yanifariji. Daudi anasema, Mungu umeandaa meza mbele yangu, lakini machoni pa watesi. Najua neno moja kwamba umenipaka mafuta kichwani, na kwa sababu ya mafuta ulionipaka, wema wako Mungu na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Daudi anasema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hawa ni watu wawili ambao visa vyao vinafanana. Nikitamani kufundisha nipate nafasi ya kuomba na wewe, nisikilize vizuri. Eneo la pili tunamuona mzee Yakobo. Yakobo analetewa taarifa, na hii taarifa ni feki ya kwamba mwanao Yusufu ameuawa na wanyama wakali. Ni Yakobo huyu ambaye Mungu amemfanya kuwa mlango wa baraka ya Mungu, aliyekwenda katika nyumba ya mjomba Labani, na Mungu akamuonekania na kumtendea mambo mengi makubwa. Lakini Mungu aliyemuonekania pale Luzu na akamweleza kwamba nimekuja sio kwa sababu yako, ninacho ambacho nimesema tangu wakati wa Ibrahim baba yako, hakunizuilia, na kwa sababu hakunizuilia nimembariki, nami nimeshuka kuthibitisha ya kwamba hakika kubariki nimekubariki, nitakuzidisha kama mchanga wa bahari. Ni Yakobo aliyesimama katika Beteli akiwa katika madhabahu aliyoiuisha akaijenga kwa sadaka, anakutana na malaika na malaika anambariki Yakobo, na Yakobo anatolewa kutoka mauti ya ndugu yake Esau. Lakini mara hii anakutana na neno, Yusufu amejeruhiwa na wanyama wakali. Maandiko yanasema Yakobo akasema, sitaacha kulia, uchungu huu sitautoa, nitakaa nao mpaka nitakaposhuka kuzimu kukutana na mwanangu Yusufu. Na katikati ya maneno na viapo vya matamko ya kinywa chake, maandiko yanatuambia nini? Yakobo hakukutana na Mungu tena. Kukawa na ukimya mrefu. Ile nguvu, ile miujiza, yale hakukutana nayo tena mpaka alipoingia Misri. Yakobo alijiapiza. Pendwa, natamani uelewe, unaishi kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Ninapozungumza habari, natamani kukuombea Mungu akuondolee madhara ya majeraha ya ndani unayotembea nayo, kama ilivyokuwa kwa mzee Yakobo. Ninatamani unisikie na iwe kwako. Jifunze jambo kutoka hapa na maombi ambayo nitaomba mbele za Mungu kwa ajili yako. Yakobo akasimama na ile namna yake ya kumuona Mungu ikanyamaza, kwa sababu ameruhusu ule uchungu ukae ndani. Zaburi ya 145 anasema, Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Lakini niposoma ile 34 mstari wa 18 anasema, Bwana yu karibu na waliopondeka moyo, waliopondeka moyo anawasikia maombi yao. Yakobo anapata taarifa ngumu, na zile taarifa zinakwenda kuumiza moyo. Yakobo anasimama na kuapa, sitaacha kulia hata nitakaposhuka kaburini. Ukisoma katika Ayubu sura ile ya 3, baada ya sura ya kwanza na ya pili, Kuumizwa kwa machela na kipekee sura ile ya pili. Ya kwanza alikuwa na nguvu, alipofiwa na watoto, kafiondokewa na mali, akainuka akasema, nilitoka tumboni mwa mama sina kitu, nitarudi huko huko sina kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Akamtukuza Bwana. Nguvu ya Mungu na ujasiri wa kwenda nyumbani mwa Bwana ukawa na Ayubu. Lakini sura ya pili shetani akarudi kwa namna nyingine, maana alipewa kibali cha kuugusa mwili. Alipopigwa kwa majeraha na maumivu, Ayubu anasimama anasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Akaifunika historia yake nzima kwa giza. Kasome Ayubu sura ya 3. Kijifunza utaelewa. Ayubu akaanza kutembea katika hekima ya maneno ya kinywa chake, lakini haikuwa kama Mungu alivyokuwa naye katika sura ya kwanza na ya pili. Akatumia hekima ya kibinadamu. Najua hapa natamani kusema na wewe. Ninajua mko wengine ninaosema nanyi kuokoka mmeokoka ndio. Ninajua kuna wengine ninasema nanyi ya kwamba kuomba ni waombaji ndio, lakini maombi hayatoki katika senta ya kile ambacho Mungu angekusudia. Nafsi yako haiko na Mungu tena kwa sababu majeraha yamekuhamisha katika kuketi na Mungu. Kama Yakobo anasema, sitaacha kulia mpaka nitakaposhuka kuzimu, sitaacha. Zaburi anasema Mungu yuko na wote waliopondeka. Anapozungumza kupondeka moyo, maana yake nini? Walioshuka na kuamini, si nguvu zao wala uweza wao utakaowavusha, bali wamenyenyekeza mioyo kumtafuta Bwana. Ndio maana Daudi 121 anasema nini Zaburi? Nitaitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ukatazama Zaburi ya 103, Daudi anasema nini? E nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Ndipo anaanza kuhesabu, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Amesimama Daudi nyakati ngumu, lakini anapoyatazama magumu haishi kujiona yeye, lakini anaitazama historia ya mambo mengi ambayo Mungu alimtendea katika maisha yake. Na wakati huu amesimama kwenye mambo magumu, lakini moyo wa Daudi anamtazama Mungu, hajitazami katika yeye. Wapendwa, nyakati ngumu zinapoachiliwa katika maisha yetu, ukaruhusu hofu. Mara nyingi hofu huwa inaufunika moyo, na katika kufunika moyo hofu huwa inakurudisha kujiona wewe na kutokumuona Mungu. Hofu huwa inatupeleka kujipima katika nguvu zetu na kuacha kuitazama nguvu ya Mungu. Ndio maana Israeli katika bahari walipomwendea Musa wakamlalamikia, Musa akataka kumgeukia Mungu. Mungu anasema waambie wana wa Israeli wasonge mbele, mimi Mungu nitawapigania nao watanyamaza kimya. Israeli hawakwenda kwa Mungu, Israeli walikwenda kwa Musa na wakautaka msaada, na Musa anataka kwenda mbele za Mungu. Mungu anasema safari nimeshairuhusu, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, fungua bahari. Walipokanyaga bahari, maji yakagawanyika, Israeli wakavuka na wakatazama mizoga ya adui zao wakielea katika bahari. Nataka kusema nini na wewe? Nyakati ngumu Mungu anatutaka tumtazame yeye. Nyakati ngumu Mungu anataka tujue yuko pamoja nasi, hata kama ni nyakati za maumivu, hata kama ni nyakati ngumu. Lakini neno kubwa ninalotamani kwanza kukufariji nalo, hata kama ni nyakati ngumu, haziondoi uwepo wa Mungu pamoja nawe. Na ukiona Mungu ameziruhusu ni kwa sababu anayo makusudi. Nimeanza kukwambia maneno haya, amekupeleka hapo alipokupeleka kwa sababu anajua kuna kitu kiko kwako kitatimia kwenye hiyo nafasi, wala sio kwa hao unaowatazama. Ukiitazama historia ya familia ya Yakobo, Unaweza kuona ubaya wa ndugu za Yusufu, lakini ndio Mungu alikuwa anatimiza mpango wake wa kumpeleka Israeli. Lazima afike Misri, maana Mungu alisema na Ibrahim, uzao wako watakwenda mpaka Misri, watawatumikia watu wale, na kizazi cha nne nitawarudisha mahali hapa, ndio wataimiliki Kanani. Kwa unaweza kuruhusiwa nyakati ngumu zikapita kwako, lakini nyakati ambazo ni lazima ufike mahali Mungu anakotaka ufike. Hata katika vita unayopita nayo, sio kwamba Mungu hayupo, lakini wengi tunapata shida kwa sababu katikati ya hizo vita tumeruhusu hofu. Hofu imetanda kwenye mioyo, na wakati mwingine kuna maneno tumetamka tukajiapiza, na wakati mwingine tukajiona hatuwezi, tukatamani kurudi nyuma kwa sababu tunaona ukubwa wa vita. Lakini usiku wa leo hiyo vita inaweza kuwa kubwa ndio, lakini haiwezi kuwa kubwa zaidi ya Mungu wako. Kuna wengi tumeruhusu maumivu, tukafikiri katika majeraha ya mambo tuliyoyaona, na mioyo yetu imesimama pale, haiwezi kupiga hatua. Na wengine tumepokea matamko kadha wa kadha, mioyo yetu imechoka, na kwa sababu ya hofu ya mambo tuliyoyaona, kuna matamko tumejitamkia, hatuwezi kufika. Anazungumza na watu wengi, ukiangalia hata kwenye mitandao, ukiangalia maeneo maeneo, namna tunavyojiapiza kwa vinywa vyetu kwa sababu ya nyakati mbaya tulizopita. Wakati mwingine tumetamka maneno magumu magumu, wakati mwingine tumeilani nchi, tunalani, utafikiri kama vile hata sisi tutahama kuishi nchi hii. Tumetamka mambo magumu, wakati mwingine tumenungunika, tukazungumza maneno magumu, tumeenda mbali zaidi, tumeilani nchi, tukatamka maneno magumu magumu kwa habari ya nchi ambayo Mungu ametupa kwa sababu ya nyakati zilizopita mbele yetu. Na yamkini wakati mwingine macho yetu yameona kitu ambacho sicho. Ni kwamba umeona magumu ndio, lakini tafsiri iliyo nyuma ya mambo uliyoyaona ni Mungu peke yake anayejua. Ndugu zake Yusufu wakafanya kikao na tumue. Yusufu anapowatazama anasema, sikia, ninajua iko siku neno la Mungu lazima litimie. Na hiki ndicho natamani kusema na wewe. Unakosa wakati mwingine nguvu ya maombi, sio kwa sababu Mungu hawezi kutenda. Kuna wakati huwezi kuomba kwa sababu moyo wako umeelemewa na nguvu ya uchungu. Lakini neno la pili, uchungu ni roho ya adui. Wakati unapita kwenye mchakato wa kwenda kwenye kusudi la Bwana, elewa ya kwamba ziko mamlaka huwa zinatembea nawe. Wakati unatazama kusudi la Bwana ambalo Mungu amekusudia kwa ajili yako, sikia, ziko mamlaka za kipepo, roho za ajenti wanaojua ulichokibeba, wanaojua mahali unakoelekea, na wao pia huinua sauti za kwao. Zinaweza kuja kwa picha ya maneno ya wanadamu, zinaweza kuja kwa ndoto. Ndio maana ukisoma kwenye Yeremia ile 29, Mungu anasema nini na Yeremia anaposema manabii wa kwenu sikuwatuma, lakini pili anasema hata ndoto zenu mnazoota msizifuate kwa sababu sio za kwangu. Macho yenu yameona mauti, macho yenu yameona maumivu, macho yenu yameona dhiki. Kuna ndoto nyingi zinazoinuka kwenu kwa sababu ya mambo mengi mliyoyaona. Lakini Mungu anasema neno langu ni moja tu, kautakieni amani mji. Yeremia 29:7, kautakieni amani mji ambao niliwafanya mchukuliwe mateka, mkauombe kwa Bwana, maana kwa amani ya mji ule ninyi mtapata amani. Wapendwa, ninavyotamani kusimama nanyi katika maombi ya jioni ya leo, ninapozungumza neno hili la kwamba Mungu akuondolee madhara ya majeraha ya ndani. Ninajua kuna wengine mmeshindwa kupiga hatua kwa sababu nafsi zenu zimechoka.
Umeshindwa kupiga hatua kwa sababu ya vita vilivyoko mbele, namna ulivyosemwa, vikao vilivyoamua, namna walivyopanda madhabahu zao ili kukuzuilia kuvuka. Sikia, kuna namna nyingi sana adui wanaitumia ili kukuzuilia usiwe na nguvu. Na nikiomba usiku wa leo, ninasema naomba na wewe nikijua kuna wakati mwingine unafikiri unaomba lakini huombi kwa sababu moyo wako umejaa majeraha. Ukipiga hatua katika maombi, mko wengi mnalia, mko wengi mnalani, mko wengi mnanungunika, lakini hujasimama mahali ambapo Mungu anatamani usimame na kusema naye. Na ndio maana natamani kuombea usiku wa leo. Kuna mahali umeshindwa kuvuka kwa sababu ya majeraha uliyobeba. Kuna mahali unashindwa kuona ile nguvu ya neema ya Mungu kwa sababu umebeba matamko ya kinywa chako mwenyewe. Ayubu anasema sura ya 42, Bwana, nimesikia, nilikuwa nakusikia kwa masikio, lakini sasa macho yangu yanakuona. Lakini zaidi Ayubu anasema ya kwamba Mungu, ninajichukia kwa sababu ya maneno ya kinywa changu. Nimesema maneno mengi, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi. Ayubu anatubu kwa sababu ya maneno ya kinywa chake. Na katika toba ya maneno ya kinywa chake, ndipo maandiko yanasema Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu. Lakini kabla ya kugeuza uteka, Mungu akawaelekea maadui za Ayubu. Akasema na wale maadui zake ambao mwanzo alikuwa ndio rafiki zake, akina Bildadi. Nasema Mungu akawatuma akina Bildadi kwenda kuomba msamaha kwa Ayubu. Na mimi natamani usiku wa leo, nikijua nyakati unazopita nazo, nikijua majeraha yaliyoufunika moyo, ndio maana huwezi kuomba. Umepigwa kwa mauchawi, yamekufunika, madhabahu za bahari zimeharibu njia zako kwa sababu ya hofu ya mambo uliyoyaona. Natamani usiku wa leo Mungu ashughulike na kila vita unayopita nayo. Natamani usiku wa leo Mungu ashughulike na kila roho ziliyoikamata nafsi yako. Uweka huo mkono wako kifuani, omba pamoja nami, sema: Mungu wa rehema, wewe ujuaye maumivu yangu, na uweka mkono katika kifua changu, ninakusihi kwa rehema yako uyafute makosa yangu, sawa na Isaya 54:16b, matamko ya kinywa changu yaliyofunga hatua zangu, ukaniondolee Bwana kila maneno yasiyo maana yaliyompa shetani uhalali wa kushikilia maisha yangu, ya kushikilia hatua zangu. Ninasogea mbele zako Yesu mwana wa Mungu, rehemu nafsi yangu, kila maneno magumu niliyojitamkia na kila viapo nilivyoapa kama Yakobo, ninaomba uniondolee kwa jina lako Yesu. Ninakataa kila mamlaka zilizoikamata nafsi yangu kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Roho ya uchungu, roho ya huzuni, roho ya uchungu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho za mapepo, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ikiwa umeishikilia nafsi yako hivyo, hicho kifua chako, ninatamani kuomba kwa ajili yako. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayemjua mtumishi wako huyu ambaye moyo wake unapita kwenye uchungu na maumivu. Asante kwa ajili ya usiku wa manane ambao Mungu umetupa. Ninakushukuru kwa sababu ni Mungu usiyenyamaza. Watoto wako wanapokugeukia wakautafuta uso wako, umesema katika Zaburi ya 145, uko karibu na wote wakuitao, tena wakuitao kwa uaminifu. Umesema utasikia kilio cha watoto wako na kuwaondolea huzuni yao, utawatimizia matakwa yao na kuwaokoa. Wewe ni Mungu unayemtazama baba huyu, ni Mungu unayemtazama mama huyu, Ni Mungu unayetazama vijana hawa, ni Mungu unayetazama watoto hawa. Utazame moyo unaopita kwenye uchungu, waliozuiliwa katika maumivu. Wako hawa waliozuiliwa kwenye ofisi, wametegeshewa mitego, wametegeshewa mitego, wametegeshewa mitego, wamepelekwa kwenye madhabahu za Baali ili kufunga njia zao. Wako hao walioshikiliwa katika ndoa zao, wamefungwa katika njia za adui. Inasimama mbele zako Mungu na iachilia nguvu ya damu yako ya rehema. Roho za mapepo sikia, roho za kuzimu sikia, ni saa ya Bwana. Ninaituma nguvu ya Mungu. Haya, achilia hiyo nafsi, achilia hatua zake, achilia hiyo nafsi, achilia hatua zake, achia hiyo ofisi mliyoifunga. Mapepo sikia, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia hiyo nafsi, toka, achia kwa damu ya Yesu. Ndio kila ulipofunga adui, hizo ibada za mapepo na kila vikao vya siri mlivyokaa kwa waganga ili kuharibu hatua zao, kuharibu maisha yao, inaiachilia nguvu ya damu ya Yesu. Ndio, achilia nafsi hiyo, achilia nafsi, roho ya uchungu, mapepo mliokamata nafsi yake, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Ndio hivyo vita vya kuzimu, achia huo moyo wa adui kwa damu ya Yesu. Kila mliponyang'anya nguvu yake, ninawaamuru sasa, achilia kwa damu ya Yesu. Mapepo, madhabahu za bahari, madhabahu za kuzimu mliokamata nafsi yake, ninawaamuru sasa kwa moto na kwa damu ya Yesu. Haya, achilia hiyo nafsi. Ninautuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninazivuruga hizo madhabahu, ninabatilisha hizo ngome, navunja hizo madhabahu. Toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kila roho ya vita iliyosimama ikaharibu hiyo nafsi, hata macho hayaoni tena, imeshikilia vipawa, imeshikilia uwezo, kwa damu ya Yesu ninaamuru sasa, achia adui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za mapepo, roho za kuzimu, roho za mapepo, roho za kuzimu, ninawaamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achilia hiyo nafsi kwa damu ya Yesu. Kila palipopandwa uharibifu, hizo madhabahu za bahari, ndio kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu mwema, inaachilia nguvu ya damu ya kwa rehema kwenye hiyo ndoa. Kila mahali walipofungwa kwa uganga, kila mahali walipofungwa kwa ushirikina, kila mahali walipoharibiwa mapatano, wala hakuna mapatano tena, inasimamisha damu ya Yesu, inasimamisha damu ya Yesu, inasimamisha damu ya Yesu, inasimamisha damu ya Yesu, inasimamisha damu ya Yesu. Mapepo sikia, achia hiyo ndoa, achia hilo agano, toka, achia kwa jina la Yesu. Ninafuta hayo matamko, kila roho za manunguniko, kila maagano na kila viapo walivyoapayazana kuhusu hiyo ndoa. Baba, kwa damu yako rehema, ninafuta hivyo viapo kwa jina la Yesu. Ninawainua watoto wako hawa ambao Mungu amenyenyekea mbele zako, wako waliofungwa katika uchumi wao, wako waliofungwa katika mahusiano, wako walioharibiwa njia zao, wala macho yao hayaoni tena. Ninawainua watoto wako mbele zako kwa damu yako rehema Mungu. Ninawaombea watu hawa, ninawaombea vijana hawa, ninawaombea vijana wa kike na wa kiume kwa damu yako rehema. Kila walipofungwa kwa matamko, kila walipofungwa kwa viapo, na iachilia nguvu ya damu yako rehema kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu sikia, ulioshika hatima ya mabinti hawa, ulioshika hatima ya vijana hawa wa kiume, uliyeshika hatima ya watoto hawa kwa ajili ya matamko ya vinywa, kila agano linalowashikilia, e kuzimu, ninakuamuru achia hatua zao, toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia hatua zao, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Ndio mapepo sikia, roho za kuzimu mliokamata nafsi zao, ninawaamuru achilia kwa moto, kwa damu ya Yesu. Kila palipofungwa kwa kamba hiyo mikatale, kama Mungu ulivyotuma kwa tanuru la moto wa Nebukadneza, zile kamba zikakatika za kina Shadraka Abednego. Baba, saa hii ninautuma moto na upite kwa watu hawa. Kila palipofungwa kamba wamewekewa kuta, kila palipozuiliwa ninageuza hizo kuta kwa damu ya Yesu. Ninafungua hicho kiza kwa damu ya Yesu. Ninaondoa wa uchungu kwa damu ya Yesu. Achia roho za adui, toka, achia kwa damu ya Yesu. Ukiwa umekamata moyo wako hivyo na ukiwa unaiandaa sadaka yako, inatamani tafakari ukitazama sadaka yako. Na sasa tulia Natamani kuomba pamoja nawe, nifuatishe kwa maneno ya kinywa chako. Sema: Mungu wa rehema, ninaweka sadaka yangu na iwe sadaka ya agano madhabahuni pako. Wewe ni Mungu uliyesema nami, nami nimekuwa muumini, ninasogea mbele zako kwa nguvu ya sadaka na kwa nguvu ya maombi. Damu yako Yesu, damu ya rehema, ikapande agano jipya na nafsi yangu ikapate kufunguliwa, hatua zangu zilizofungwa zikapate kuachiliwa. Naweka sadaka hii na iwe sadaka ya agano na sadaka ya baraka, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sikia kuomba kwangu. Sinatamani niombe kwa ajili yako na kwa ajili ya sadaka hiyo. Mungu mwaminifu, Baba wa rehema, uliyesimama katika madhabahu yako wakati wa Ibrahim, na juu ya sadaka ya Ibrahim ukaweka bikoni mji wa Kanaani, na katika nchi ya Kanaani ukasema, ndivyo Ibrahim, nimekupa wewe na uzao wako. Wewe ni Mungu uliyesimama na Elia katika mlima Karmel, na katika sadaka ya Elia ukajidhihirisha, ukazifungua mbingu, ukawaangusha manabii wa Baali 400 kwa upanga na kwa mkono wa Elia, lakini ndivyo ukazifungua mbingu, nchi ikanyesha mvua. Ninawaachilia watu hawa mikononi mwako mbele ya sadaka ninaipokea kama mchungaji na kuhani juu ya madhabahu yako. Ninapoipokea sadaka hii, ninatuma nguvu ya udhihirisho wako katikati ya watu hawa. Baba, dhihirisha uwepo wako, ziangushe kila mamlaka, ng'oa kila mapando ya kuzimu, mapando ya mapepo, uganga, uchawi, kila ushirikina, mapando ya kuzimu tunang'oa kwa damu ya Yesu, na iachilia nguvu yako na ikapite juu ya watu hawa katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pokeeni baraka za Mungu. Na Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani, na baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe. Inayabariki malango yako, inayabariki maisha yako, inaibariki nafsi yako, na wema wa Mungu uambatane pamoja nawe katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimekubarikia hivi, amen. Wakati huu nitakuruhusu, naweza ukasogeza sadaka yako sasa kwa Yas namba 0675 24 30 50. Yasi namba 0675 24 30 50, na jina litatoka KKKT Wazo Hili. Mungu na akubariki na ubariki usiku wa leo kwa ajili yako. Amen.
Ninakuamania mwenye kuniwezesha, shaliwa nikiingia vitani wanitosha, ninakuamania mwenye kuniwezesha, shaliwa nikiingia vitani wanitosha, na anguka wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu nao anguka wanyonge wape nguvu, poza uguao, uongoze vipofu na mpaji, yote napata kwako, niwapo muhitaji, utanijaza
vyako
nao anguka
wanyonge
wape nguvu, poza
uguao, uongoze
vipofu.
Bwana, Bwana umeniosha moyo
Moyo kwa damu yako,
neema
ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni
Bwana,
bubujika daima kwako, kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni
daima Bwana,